Sina hata la kuongeza zaidi, mambo mengi yamezungumzwa, lakini kubwa ni waombe tu niende moja kwa moja na washabiki wetu. Tushaweza kuipata hiyo niite kujaza uwanja, tushaweza kwa kiasi fulani, si haba na huko nyuma tulipokuwa. Maana siku za nyuma ilikuwa timu ya taifa ikicheza ilikuwa mpaka unajisikia vibaya, lakini sasa kwa kiwango fulani unaona kwa juhudi zetu wote angalau tushaanza kufika malengo, lakini bado kuna nayo changamoto moja. Haitoshi tu kwenda mpirani. Kuna wakati kocha wa Chelsea alikuwa Mourinho akasema hivi, washabiki wetu wanakuja hapa Stamford Bridge kama wanakuja picnic. Yaani mtu anakuja kama anaenda picnic. Inanikera sana, ni bora nicheze bila mashabiki kuliko uwanja umejaa. Nadhani ile wanafikia watu 45,000 pale, alafu watu wamekaa tu wanashangilia pasi, wanashangilia kanzu, wanashangilia tobo. Alilalamika kweli Mourinho. Sasa mimi sitaki nilalamike, nitumie lugha zake, yeye ana lugha kidogo kali, lakini niwaombe wananchi na Watanzania wote na hususan washabiki wa mpira, lile vibe lile tulifanya dakika 15 za mwisho, yani ile kama Mtanzania yoyote uliokuwa pale uwanjani kama unasisimka hivi, yani mimi nilipata kama feelings fulani, yani ningetamani, yani unapata kama kusisimka ulichokiwaza wewe katibu kwamba je, hapa ikitokea tukifungwa hawa watu, na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Lile ndo vibe la uwanjani. Sasa tuna shida moja, kuna mtu akishakuwa kidogo hali yake kidogo anaona yeye hawezi kurukaruka, hawezi kushangilia. Hapana, ule ndo wazimu wa mpira. Yaani wale unapowashangilia pale wanapata nguvu ya ajabu. Mimi nawaibia siri. Siku moja aliniambia captain wangu huko klabuni John Bocco, akanambia, Haji, hivi unajua kwamba wale watu wale pale unapotoka changing room ukiangalia ile umma ule mwili unasisimka, yaani wale wanakupa hamasa ya ajabu. Kwa hiyo shabiki wetu sasa waanze kujua hilo. Hata nilikuwa tutengeneza utaratibu fulani hivi, na tutaomba wenzetu wa Azam TV wana channels nyingi za sports. Jana nilikuwa naongea mahali, tutengeneze kama kipindi fulani au kuwe na promo za kuhamasisha watu, sio tena kwenda uwanjani peke yake, lakini na kushangilia. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Ireland wamecheza na Ujerumani. Yaani lile vibe la uwanjani mpaka unasisimka wewe. Na wale kiwanja chao watu 30,000 sio 35. Sasa tufike huko, yani tusiishie watu kuwahimiza tu kuna, lakini kama alivyofanya ndugu yangu hapo. Ukakalia kwa tanazunguka ile, wewe mwenyewe unajisikia raha. Tochi zile zilizowashwa pale, vibe. Kuna wakati naimba ile nyimbo, ingawa ile nyimbo siipendi ya Liverpool, lakini ilihamasisha uwanja mzima wanaimba. Wachezaji wameenda kupiga penalty, wana confidence kwa sababu ya hamasa. Wakenda Warundi tunawazomea, kenda wachezaji wetu uwanja mzima wanasimama. Kwa hiyo mimi niwaombe tu tuendelee, twende beyond that sasa. Tusiishie tu kuwahimiza watu waje uwanjani, lakini sasa tuwahimize watu wanapokuja uwanjani kuhanikiza, nitumie lugha hiyo. Lakini lingine ni washukuru sana media. Na jamaa yangu mmoja ananipenda sana, anaitwa Wilfred Kidao. Siku moja nilimwambia, unajua chochote kizuri nilichokifanya mimi na kikapata umaarufu na kikafanikiwa, nyuma yake iko media. Hata ile hamasa ya Simba bila media singeweza. Hadi peke yake tutatumia social media tu peke yake. Kuna mtu atumii simu ya mkononi, kuna mtu ataka hata asikie kwenye radio, kuna mtu ataka kusikiliza akuone kwenye TV. Kwa hiyo without a media hakuna hamasa yoyote tunaweza kufanya. Hakuna. Yaani hakuna, never. Wewe utasamba we, lakini mwisho wa siku utaitegemea media. Na ndio maana tunawaita, tunazungumza, tukibishana, tunaelimishana. Lakini kubwa ni washukuru sana sana vyombo vya habari.
Kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya ya kuusimamia na kuuandika na kuutangaza mchezo huu murua kabisa duniani wa mpira wa miguu. Na media ya Tanzania, niwaambie kitu kimoja, mnaishi katika nchi ambayo mchezo wa mpira wa miguu ni totally uendawazimu. Yaani kama ili taifa letu siku likifanikiwa, Mungu ndo pap kapanga yake, tumeenda Qatar. Wallahi alazim nchi itapagawa. Sijaona mimi nchi inapenda mpira kama bado tu hatujafika kwenye ile peak. Siku mfano mpya Mungu sio kaja Kameruni, ndio siku tuna qualify mechi inachezewa taifa hapa. Labda sio kaja Ivory Coast tunampiga mbili au tatu tunakwenda Doha. Subhanallah. Haitawezekana. Yaani hebu pata picha tu, siku tuna qualify kwenda World Cup. Hata kazi hiyo mnoifanya nyinyi, mjue mnaishi katika nchi ambayo mchezo wa mpira wa miguu ndio kitu kinachopendwa kuliko jambo lolote nchi. Yaani hakuna kitu chochote kinachozidi. Ndio maana mtu kama Kidao, katibu wa mpira, kuna wakati nilikuwa mtania kwa katibu mmoja, unajua ukiwa katibu mkuu wa Fati ni kama vile nawe kama unatawala hivi eneo lako fulani hivi. Unasimamia jambo ambalo linapendwa sana. Niangalieni tu vibe la juzi tumeshinda na Burundi. Maana kuna juzi kuna rafiki yangu kanitania, kwani sisi tusha qualify nini? Yaani ile namna ambavyo watu walivyouka. Sasa imagine tusha qualify. Kwa hiyo endeleeni kuutangaza kwa sababu hili ndio jambo linalosomwa zaidi, linalotangazwa zaidi, linaloandikwa zaidi. Kila mtu anapenda mchezo wa mpira wa miguu. Na sasa hivi tunawashukuru kina dada wanakwenda sana viwanjani. Juzi nilikuwa naangalia katika kila watu watano labda mmoja mwanamke. Na unajua watu wa kike wanapendeza na zile jezi na vimodo vile kwa.
Katika mechi ya juzi ambayo tungeaibika ni mimi na Bwana Haji Manara, wange tulitamka maneno mazito kidogo kwenye jamii. Lakini pili ni washukuru na kamati ya wenzangu hapa, tumepiga maneno ya kutosha. Nimepata simu jana toka Burundi, ile 4-4-2 ambayo kocha alikuwa anaicheza wanne mbele, wanne katikati, wawili nyuma. Hiyo ndo staili yetu. Hiyo itabaki inachezwa na timu ya taifa ya Tanzania, na nawahakikishia hakuna timu itakayokuja Tanzania ya ugenini ikatoka bila kupigwa kwa staili ya 4-4-2. Lakini pili, niwaambie kitu kikubwa zaidi. Yule mtu ambaye tulimpiga ile staili ya 4-4-2 sasa hivi anamuomba mzazi wake ndimu, anaomba embe ng'ong'o, juzi kaomba na udongo, na jana akaomba limao. Sasa hatujui anaumwa nini, lakini wazee tunaelewa. Kwa hiyo niwashukuru Watanzania wote waliojitokeza katika uwanja wa Taifa. Niwashukuru ndugu zangu wasanii wenzangu, nishukuru TFF, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa pale hatukuona mtu kavunjika mguu, hatukuona mtu kapata maumivu yoyote, na huo ndio Utanzania halali. Na sisi wala hatukuwa na ile hali ya kusema kwamba tutarudisha yale mabaya tuliyofanyiwa. Hapana, sisi ni Watanzania wazalendo. Lakini ushangiliaji ambao umetokea juzi, Bwana Kidao, haujawahi kutokea Afrika na duniani. Ule wa kuacha visimu haujawahi kutokea. Mimi nimeishi Europe, najua. Mimi najua, nimeishi Europe jamani, najua. Ule ushangiliaji ndio ulitufanya hata zile penalti ziwe zina watu waongeza waita kuscore. Tulikuwa tuna score tu. Another again Nyoni. Another again. Hapo hata Kaseja tumshukuru na nishukuru timu yote ambayo imeshiriki na benchi la ufundi pamoja na wale watu ambao nimetoa mimi hela yangu, nimetoa 20 million kwa hapa wale waganga nilikabidhi jana. Kwa hiyo nao wamefanya vizuri sana. Na nyinyi waandishi kazi yenu ni moja tu, kuhamasisha. Sasa nije kwa wale wasanii ambao wakiitwa hawataki itika mpaka walipwe. Wakiitwa na Bwana Haji tuko njiani, lakini wakiitwa kwenye mabaa utakuta wewe ndo wanayekusumbua uliowaita, nishafika nianze. Lakini wakiitwa kwenye jambo la kitaifa hawaitiki. Sio wazalendo katika taifa hili. Mimi nasema ukienda Senegal pale Unakuta wanamziki wakubwa wanaanza kwanza uzalendo wa timu yao. Wakubwa jamani. Ukienda Mali pale wasanii wakubwa wakina Keita wanaanza kuimba katika timu yao. Hiyo sio kwamba agizo la serikali au agizo la TFF, wao kama wao wanatumia vipaji vyao kuhamasisha. Ukienda Kenya pale balaa, ukienda Uganda balaa, ukija Tanzania mtu anakuuliza kuna ngapi huko. Sasa tukianza kuulizana kuna ngapi, hatutaweza kuzikana. Kwa mimi naomba wasanii wa Tanzania tuweke kwanza uzalendo wa vitu vyenye tija kwa taifa letu. Hii mambo kila kitu kulipwa kulipwa kulipwa, utakuja kujizika siku unazikwa na manispaa. Baada ya kusema hayo, asante sana.
Kwa Watanzania wenzetu, kwa sababu nyie ndio mna namna ya kucommunicate nao, ili muwaambie kwamba tuna mechi na ni mechi ngumu na ni mechi ambayo inahitaji ushirikiano wa pamoja. Sasa kilichotokea Burundi, nusu ya uwanja ilikuwa ni Watanzania. Walikujaje? Ndipo hapo tunaanza kupiga magoti na kuwashukuru. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru makundi mbalimbali yaliyoifanya kazi ile. Na kundi la kwanza kubwa ni nyie waandishi wa habari ambao mlijitahidi kwa namna inavyowezekana. Ninaona mpaka saa ingine kuna articles zinalazimishwa. Unaona, sina utaalamu sana wa waandishi wa habari, lakini ukiliangalia gazeti unaona kabisa kwamba hii article imelazimishwa. Inawezekana kulikuwa hakuna nafasi, lakini kwa umuhimu wa jambo lenyewe wenye gazeti hili au wenye chombo hiki cha habari wameona ni lazima waichomeke hii ili ifike. Ni kweli kabisa kwamba Burundi wakaenda Watanzania wengi sana kwa moja, nguvu ya waandishi wa habari, vyombo vyote, magazeti, TV, redio na kila mwenye uwezo wake aliutumia, tukafanikisha kwenda Burundi kwa wingi sana. Lakini kuna watu wengine tena waandishi wa habari ambao walisafiri. Nilikuwa nawafuatilia sana kwa sababu baada ya pale sisi nasi kundi letu la washangiliaji lilikuwa linasafiri nyuma yao. Nikagundua wao wamepita hata njia tofauti, wamekwenda mpaka Kigoma. Na kila mahali walipokuwa wanafika walikuwa wanasimama na wanahamasisha na wanaposti. Hii social media imekuja kabisa na vitu tofauti ambayo sikuwa nadhania kama Tanzania tumefikia hatua hiyo. Watu wengi kumbe mpaka vijijini wanaingia kabisa kwenye social media, wakaitumia wakiwa njiani, wakatumia vyombo vyao vya habari, wakatumia simu zao, vitu mbalimbali vilivyowezesha, na wakahamasisha Watanzania wanaoweza waende Burundi. Nikapigiwa simu na mtu mmoja yuko airport ananiuliza, kwani timu kule iko wapi? Nikamwambia we ni nani? Ananiambia mimi ni fulani bwana, niko hapa airport na kwenda mimi Bujumbura. Nikasema kweli sasa mmeamka. Sawa basi wewe nenda kufika Bujumbura nipigie, nitakupa maelekezo timu iko wapi, kama ni mahali pa kufikia nitakupa maelekezo. Ni kwa nguvu yenu. Kwa hiyo niwashukuru sana kundi la waandishi wa habari waliosafiri wakaenda kule, lakini wakafika kule wakafanya tena vitu vingine vya maana vikubwa kabisa. Nadhani mliona kwenye TV. Jamaa walijipanga na mipango fulani. Muona Jerry Matwango hapa pamoja na kwamba nasikia aliingia ndani. Ndio hivyo, Mandela alikaa miaka 27. Sasa wewe kwa nini usiingie ndani masaa mawili matatu manne au hata siku nzima kwa ajili ya nchi yako? Kabombe.
Naam.
Ni sawa. Hata nyie katika kazi yenu msitegemee itakuwa smooth kila siku. Kuna siku utafika mahali utapigwa na kamera zako zitavunjwa hizo. Ni moja ya namna ya kutetea taifa lako. Waliingizwa ndani kule Oscar, Jerry na Mohamed Zuberi na Dani.
Zuberi Nadhani Msangi.
Na Dani Msangi nasikia alipata vibao vingi sana. Hiyo ni katika kutetea. Kwa hiyo kwa ujumla wenu naomba niwashukuru.
Lakini pia niwashukuru Watanzania wote kwa kufika uwanjani, bila kusahau wakina dada wote, wakina mama. Kuna wengine wa mama nilikuwa naona mpaka wako na watoto, lakini wame take time yao wamekuja pale uwanjani kuangalia mpira. Shout out sana kwao, lakini pia naendelea kuwasisitiza Watanzania wote tuendelee kuisupport Taifa Stars. Bado kuna mechi nyingine zinakuja, tunaomba mshikamano ambao umeonyesha juzi uwanjani, basi ule mshikamano uendelee. Na kina dada bado mimi naendelea kutoa rai kwao, naomba waendelee kujitokeza uwanjani. Yaani natamani hata siku moja.
Niwe na kikundi changu cha kina dada ambacho tunakuwa tunakaa sehemu yetu na sisi tunakuwa tunashangilia, na wish kitu kama hicho kitokee, lakini nitaendelea kukifanyia kazi. Lakini mimi napenda tu kuwashukuru Watanzania wote, na kama alivyosema wasanii, watangazaji, mimi ni mtangazaji lakini pia ni mwigizaji wa filamu. Kwa hiyo naombeni please tuendelee kusupport timu yetu ya Taifa Stars. Mwaka 2022 natamani na sisi tuwepo katika World Cup, au sio Haji? Okay, mimi ni hayo tu kiukweli, kwa hiyo nashukuru sana.
Mambo mengi. Cha kwanza nitoe pole kwa ndugu yetu alopoteza maisha uwanjani, na tunafahamu kwamba alipata mshtuko baada ya Burundi kusawazisha. Taarifa za mapema ambazo sisi tumezipata kama waandishi ni kwamba msiba uko nyumbani kwake Gongo la Mboto, lakini tunaendelea kufuatilia kujua ni wapi, na niombe waandishi mkitoka hapa, kwa wale ambao watakuwa na nafasi, tafadhali tufike, kwa sababu amefia vitani. Ni mwanajeshi mwenzetu kafia kwenye vita, maana amepata mshtuko kwenye jambo la taifa. Kwa natoa pole kwa familia kwa niaba ya waandishi wenzangu. Familia ijue sisi tuko pamoja nao katika kipindi hiki, na alfariki ni mwenzetu. Lakini pia pole nimpe Bwana Karigo, kwa sababu mshabiki akifariki na ndo mwenyekiti wa chama cha mashabiki. Bwana Karigo, pole sana kwa kupoteza mtu muhimu sana. Lakini pia niwashukuru mashabiki wa Kahama, Bukoba mjini, Ngara, Kigoma waliosafiri kwenda kule Burundi. Nawashukuru sana kwa uzalendo wao na kwa idadi yao kubwa waliweza kufika kule. Lakini mashabiki pia wa Dar es Salaam na mikoa jirani waliojitokeza pale Uwanja wa Taifa, kwa kweli tunashukuru sana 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 tena sana. Lakini nipongeze pia kamati ya Taifa Stars chini ya kamati ndogo ya Masa ambayo inaongozwa na kakangu hapa Haji Manara, imefanya kazi kubwa. Yani ukubali ukatae, kazi imefanyika na sisi tuko pamoja nao, na nimhakikishie tu katibu pamoja na Haji kwamba kuanzia sasa tutafanya kazi kwa pamoja, tutakuwa na kauli mbiu moja, na tukitoka hapa inabidi tuzungumze tuje na ipi, kwa sababu leo ni tarehe 10 na mechi ni tarehe 22. Kwa hiyo tutaipanga tarehe, watapanga, lakini naam, yani ni ndani ya siku 10 hivi.
Tarehe tutaitoa, haijawa tarehe 22. Hadi kesho tutakuwa na tarehe. Yes.
Ndani ya hizi siku 10 tuna mechi nyingine, kwa hiyo lazima tuanze mapema na tutakuwa na kauli mbiu moja, tutashirikiana bila shaka, na sisi kazi yetu itakuwa ni kupushi kile ambacho kamati inasema, na sisi tutakichukua, tutakivaa, kitakuwa ni cha kwetu wote, kwa sababu timu ni moja, nchi ni moja, wote tunashangilia timu moja. Kwa hiyo itabidi twende wote kwa pamoja kwa vile ambavyo tutakuwa tumeshirikiana nao kwa pamoja. Lakini
Wa kujipanga kumaliza mechi nyumbani, na ni kujipanga kwa maana ya maandalizi mazuri, kwa maana ya timu, masuala ya kiutawala, wachezaji wenyewe na hamasa. Ni maandalizi ya kimpira, isitafilike vinginevyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu kwamba wakati leo tunawashukuru Watanzania walivyotusapoti mechi iliyopita, na wakati na nyie mtapopata nafasi ya kuwashukuru, lakini mimi binafsi kwa niaba ya TFF na rais wa TFF ninawaomba sasa tuanze promotion kubwa, ikiwezekana iwe kubwa kuliko promotion zozote tulizo promote mechi zetu huko nyuma, ili Watanzania kusiwe na pengo pale uwanja wa Taifa wakati tunacheza mechi na Sudan. Hilo ni jambo kubwa. Huko nyuma tumezoea kwamba tunangoja siku mbili tatu tunaanza kufanya promotion ya mechi. Ni muhimu sasa tuanze utamaduni mpya kwamba tuwe tunapata muda mrefu wa kupromote mechi zetu, ili awareness ya Watanzania kuhusu mechi iwe ni kubwa, ili tuweze kupata watu wengi kadri iwezekanavyo kwenye mechi zetu. Kwa hiyo naamini baada ya hapa tutakuja na mkakati wa pamoja kwa maana ya kauli mbiu ya mechi, si ndivyo? Lazima tuwe tuna slogan ya kuelekea kwenye mechi, na sisi tuizindue rasmi na kwa pamoja ndio iwe kauli mbiu yetu ya kuelekea mechi hiyo, kuliko na kuwa na slogan tofauti tofauti kwenye mechi zetu, jambo ambalo linakuwa sio zuri, na umoja wa kitaifa unakuwa uko hapa. Kwa hiyo nimalizie sasa, kwa sababu leo sijataka kuongea sana. Nimewambia Haji leo ni siku yake na Pasco ni siku yake. Nimalizie kwa kuwashukuru sana sana ndugu zangu waandishi wa habari, mmekuwa mnaunga mkono utawala wa TFF chini ya ndugu Wallace Karia mara zote, na mmekuwa mnatusaidia sana kufikisha salamu zetu na mambo yetu kwa jamii. Kwa hilo ni jambo kubwa. Naamini kuna changamoto mbalimbali zinazohusiana na waandishi wa habari. Kadri tutakapokuwa tunapata nafasi, tutakaa na waandishi wa habari Tuweze kutatua changamoto zetu sisi kwa pamoja, kwa sababu tunajenga nyumba moja, tupasi kugombania fito. Hilo ni jambo muhimu sana. Ushindi wa